Karibuni katika kipindi chetu cha Bonge la Afya kinachoruka hapa Simulizi na Sauti. Leo uko na mtaalamu wako Festo Ngadaya. Mimi ni mtaalamu wa vipimo vya afya maabara. Leo nitakufahamisha juu ya makundi lako la damu. Kwa hiyo kaa nami ufahamu elimu nzima kuhusiana na namna gani tunasema una kundi fulani la damu, na pia kundi lako la damu unaweza ukamhamishia damu mtu gani mwingine ambaye unaweza ukaendana naye. Sasa kuna mifumo mingi sana ya upatikanaji wa makundi ya damu, lakini mifumo ambayo imekuwa ni maarufu na imeonyesha usahihi kwa hali ya juu ni mifumo aina mbili tu. Kuna mfumo wa kwanza ambao kitaalamu tunauita ABO. ABO ndio mfumo ambao unatupatia makundi ya damu ambayo tunayafahamu, kundi A, kundi B, kundi AB pamoja na kundi O. Lakini kuna mfumo mwingine ambao unafanya kazi kwa ukaribu sana na huu mfumo wa ABO. Huu mfumo unaitwa Rhesus factor, Rhesus system. Huu mfumo ndio unatupatia sasa, baada ya kukuambia una group A, una group B, una group AB, una group O, huu ndio mfumo unaenda kuongezea kale ka alama ka kujumlisha au kale ka alama ka kutoa. Tunakuambia kwamba hiyo ni A ya namna gani, ni A positive au ni A negative. Hasa tukianza na huu mfumo wa ABO, makundi ya damu yako aina nne. Kuna kundi A, kuna kundi B, kuna kundi AB na kundi O. Kila mtu anaingia katika aidha moja ya kundi hayo tuliyoyataja. Kwa nini tunasema una kundi A au una kundi B, huyu ana kundi AB au una kundi O? Hii inatokana na uwepo wa antigen inayopatikana katika uso wa seli nyekundu, chembechembe nyekundu ya damu. Kwa hiyo ukiambiwa una group A ina maana kwamba katika uso wa ile chembechembe nyekundu ya damu kuna antigen A. Kwa hiyo ndio maana wewe una group A. Kwa mtu atakayeambiwa ana kundi la damu B, maana yake ana antigen B. Na vile vile kwa mtu atakayeambiwa ana kundi la damu AB, hii inamaanisha kwamba ana antigen zote mbili katika uso wa ile chembechembe nyekundu ya damu. Maana yake ana antigen A pamoja na antigen B. Ndio maana kwa pamoja tunasema huyu mtu ana grupu AB. Kwa mtu mwenye group O, tuseme O uelewe kama zero, ikiwa na maana kwamba mtu huyu ana antigen yoyote katika uso wa chembechembe nyekundu ya damu. Maana yake ana antigen A wala hana antigen B. Huyu ni zero antigen, hana antigen yoyote. Sasa tukitoka hapo kuna mfumo wa kugundua sasa kwamba huyu A yake ni positive na huyu ni negative. Huu ndio mfumo niliosema kwa kitaalamu unaitwa Rhesus factor. Mfumo huu ndio unaotuambia kwamba huyu ni group positive au ni group negative. Hii inatokana na uwepo wa kitu tunaita antibody D ambayo inapatikana pia kwenye uso hapo hapo wa seli nyekundu ya damu. Kwa hiyo pale sasa ndio tunakuja kuna baadhi ya watu ambao wana hii antibodies, imegundulika wana hiyo antibody katika uso wa seli nyekundu ya damu ambayo inaitwa D. Kwa hiyo kwa watu ambao wanayo hiyo antibody tunawaita positive, na kwa watu ambao hawana tunawaita negative, kama tu ilivyo kwa tafsiri ya Kiingereza neno positive na neno negative. Sasa ni namna gani ambavyo wewe unaweza ni watu gani ambao unaweza ukawapatia damu kutokana na kundi ulilonalo? Sasa hapa tukianza kwenye makundi ya damu, kuna watu wawili ambao huwa ni maalum sana. Kuna mtu wa kwanza ni yule ambaye mwenye kundi AB positive na mtu wa pili ni yule mwenye kundi O negative. Kwa nini nasema hao watu ni maalum sana? Tukianza na mtu wa kwanza, mtu mwenye kundi AB positive. Mtu huyu kwanza anakuwa ana antigen A na ana antigen B. Kwa hiyo ana antigen zote katika mfumo wake wa damu. Lakini zaidi ni positive kwa maana kwamba hata hiyo antibody nyingine ambayo tunaiongelea mtu huyu bado anakuwa nayo. Kwa hiyo ana AB positive. Sasa kwa nini huyu mtu anakuwa ni maalum? Anakuwa ni maalum kwa sababu kutokana na sifa hizo huyu mtu anaweza akapokea damu kutoka kwa mtu yoyote yule, kwamba hakuna kundi lolote la damu litakalomdhuru kwa sababu yeye kila kitu anacho. Tukianza, atapokea damu kutoka kwenye kundi A positive. Kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye pia kwenye AB ana ile A. Atapokea kwa mtu kutoka A negative. Vivyo hivyo atapokea kwa mtu mwenye B positive. Atapokea kutoka wote, makundi yote ya damu yataweza kumpatia mtu huyu. Kwa hiyo kama una kundi AB positive, ujue tu kwamba wewe unaweza kupokea damu kutoka kwa mtu yoyote yule. Na wa pili ni huyu mtu mwenye O negative. Na yeye ni maalum kwa sababu huyu mtu kwa kitaalamu tunaita universal donor.
Kwamba yeye ana uwezo wa kumpatia mtu yoyote yule damu kutokana na kundi lake lilivyo maalum, kwamba ni O. Tukianza na O, kwamba O yake hiyo maana yake tulisema ni zero, hana antigen yoyote. Kwa hiyo damu yake ni salama hata kwa wale watu ambao hawana antigen. Na pia ni negative kwamba hana ile anti-D. Kwa hiyo hiyo sifa inamfanya pia kuwa damu yake ni free, haina kitu chochote ambacho kinaweza kumdhuru mtu mwingine. Kwa hiyo mtu mwenye O negative yeye anaweza akampatia mtu yoyote yule mwenye kundi la damu. Na hata ukifika hospitalini watu hawa, hata katika uchangiaji wa kawaida ukigundulika una O negative, huwa tunakuacha katika uchangiaji wa hiari, tunakuacha kwa sababu tunaweza tukaihitaji kwa dharura zaidi, na watu hao wamekuwa ni adimu sana kuwapata, sio kama ilivyo O positive au makundi mengine ya damu. Kwa hiyo tuangalie namna gani ambavyo watu wenye makundi tofauti wanaweza kachangiana damu. Tuanze na mtu mwenye grupu A. A iko za aina mbili, kuna A positive pamoja na A negative. Mtu mwenye A positive ina maana kwamba kwanza kwenye sura, kwenye ule uso wa chembe chembe nyekundu ana ile antigeni A. Alafu pia ni positive kwa maana hiyo anti-D tunayoongea nyingine, hiyo antibody ipo pia katika uso wa chembe chembe nyekundu. Kwa hiyo kwa sifa hizo ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa mtu mwenye group A negative, ikiwa na maana kwamba huyu ana A mwenzake na pia hana hiyo antigen, ni negative, hana hiyo antibody ya ziada. Kwa hiyo damu yake inafanya iwe salama kumpatia. Tuangalie kitu hapa, kuna hii positive na negative ndio ambayo tumekuwa tukizingatia sana. Sasa isikuchanganye. Positive na negative ikiwa na maana hiyo tu kwamba ni antibody ya ziada hiyo nyingine ambayo inapatikana katika baadhi ya watu wenye magrupu ya damu. Kwa hiyo unaweza kawa A, mwingine akawa positive akawa nayo, mwingine akawa negative akawa hana. Kwa hiyo katika upatianaji wa damu haiwezi katokea mtu ambaye anayo, yani ni A positive, akampatia mtu ambaye hana A negative, au kundi lolote, hata kama ni AB positive kumpatia mtu mwenye AB negative, au hata kama ni O positive kumpatia damu mtu mwenye O negative, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wengine ni negative, hawana hiyo antibody ambayo huyu mwingine anayo. Kwa hiyo ikitokea kuna kuhamishwa damu kutoka kwa mtu huyu kuingizwa huku, kunaweza kusababisha damu kuganda, tunaita agglutination kwa kitaalamu. Sasa kwa hiyo mnapopeana damu hujue tu kabisa kwamba kamwe haiwezi katokea ikiwa mimi nina group positive kumpatia mtu mwenye group negative. Ukiona hospitalini mgonjwa wako ana group negative alafu umechangia group positive na ukakubalika, haimaanishi damu hiyo inaenda kumpatia mgonjwa. Hapana. Kinachotokea ni kwamba wanachukua damu hiyo na kuihifadhi, kisha wanachukua ambayo inamfaa mgonjwa huyo na kumpelekea. Kwa hiyo uwe na elimu hiyo kwamba yoyote mwenye group negative huwezi ukampatia wewe kama group yako ni positive. Kwa hiyo lakini sasa huyu mwenye negative anaweza akampatia mwenye positive. Kwa sababu gani? Kama wanaendana uwepo wa hizo antigen, kwamba wote wana antigen A, wote tunasema wana group A, huyu ana group A na huyu ana group A, basi itakuwa ni rahisi sana kwao kupeana damu, kwa sababu huyu atakuwa ni A negative, huyu atakuwa ni A positive. Mwenye negative wamefanana antigen A, na kutokana na yeye ni negative, hana hiyo antibody kwenye uso wa seli nyekundu ya damu. Kwa hiyo hata akimpatia huyu mwenye positive bado damu yake itakuwa ni salama kabisa, kwa sababu ana, ndio hata kama huyu mwenye positive anayo, lakini kumbuka damu inatoka kutoka kwenye negative kuingia kwenye positive, kwa hiyo itakuwa sawia kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo kama una group A positive, ujue tu utapata damu kutoka kwenye mtu mwenye group A negative, na pia utapata damu kutoka kwa mtu mwenye group O negative na mwenye group O positive. Utapata kutoka kwenye mtu wa group O positive, kwa sababu mtu wa group O positive hana hizo antigen A na B, alafu pia damu yake haitakuwa na shida yoyote kwako, kwa sababu hiyo positive alionayo, hiyo tunasema ni O positive, moja kwa moja na wewe unayo, wewe ni A positive. Kwa hiyo anaweza akakupatia bila shida yoyote. Shida tu inakuja kama mtu ni positive afu anampatia mtu wa negative, lakini kama ni positive kwenda positive haina shida yoyote. Mtu mwenye group B ambaye pia tunanyambua kama group B positive na group B negative, pia ni hivyo hivyo kwamba ataweza kupata damu kutoka kwa mtu mwenye group B hivyo hivyo. Kama ni positive atapata damu kutoka kwa mtu mwenye group B positive, atapata damu kutoka kwa mwenye group B negative, lakini pia atapata damu kutoka kwa mtu mwenye group O negative na O positive kwa sababu ni positive. Shida inayokuja kwa hao wenye negative Hiyo ndio shida. Mtu yeyote mwenye group negative ni lazima apate damu kutoka kwa mtu mwenye group negative mwenzake. Kwa hiyo hata kama ni group A atapata damu kutoka kwa mtu mwenye group O negative peke yake. Kwa hiyo ikitokea emergency katika hali kama hiyo, mara nyingi huwa inakuwa ni changamoto sana. Ndio maana huwa tunaona kupitia mipango mbalimbali tunashauri sana na tunasisitiza watu wenye group O negative kwenda kujisajili katika vituo vya utoaji damu ili angalau inapotokea dharura kama hii basi wasaidie maisha ya watu. Kwa hiyo tumeona mtu mwenye group O positive, B positive atapata kutoka kwa mtu mwenye B positive na mtu mwenye O negative. Kwa hiyo tumeona mtu mwenye group A atapata A positive atapata kutoka kwa mtu mwenye A positive na A negative, lakini pia O positive na negative. Mtu mwenye group B atapata kutoka kwa mtu mwenye zingatia tu hizo positive na negative kujumlisha. Na wengi wetu wanafikiri labda ukiambiwa una group A positive ina maana labda umeathirika. Hapana. Positive inayotumika hapa sio hiyo ambayo inaongelewa kwa upande wa magonjwa. Positive inaongelewa hapa ni hiyo positive ambayo inahusiana na hiyo uwepo wa hiyo askari fulani ambaye anapatikana kwenye uso wa seli ya damu. Kwa hiyo mtu mwenye A positive atapata damu kutoka kwa mtu mwenye A negative na mwenye A positive, lakini pia atapata damu kutoka kwa mtu mwenye O negative na mwenye O positive. Mtu mwenye A negative atapata damu tu kutoka kwa mtu mwenye A negative mwenzake na mtu mwenye O negative tu. Kwa hiyo watu wawili tu ndio wataweza kumpatia damu. Mtu mwenye B positive atapata damu kutoka kwa mtu mwenye B positive mwenzake, lakini pia atapata damu kutoka kwa mtu mwenye B negative na atapata damu kutoka kwa mtu mwenye O positive na O negative. Mtu mwenye B negative atapata damu kutoka tu kwa watu wawili kama ilivyo kwa A negative. Atapata damu kwa mtu mwenye B negative, atapata damu kutoka kwa mtu mwenye O negative peke yake. Sasa mtu mwenye AB positive, maana tumemaliza AB tunaenda AB positive. Mtu mwenye AB positive atapata damu kutoka tu kwa mtu mwenye AB positive mwenzake na atapata damu kutoka kwa mtu mwenye AB negative mwenzake, au mtu mwenye O negative pamoja na mtu mwenye O positive. Huyo ni mtu ambaye ana AB positive. Sasa mtu mwenye AB negative, yeye atapata damu kwa hawa tu ambao sasa hapo naomba tuwe makini kidogo. Kuna lugha mbili zinatakiwa zitumike. Kuna kutoa damu na kupokea damu. Kwenye kutoa damu, unatoa wewe damu unampatia mtu. Kwa hiyo kwa mfano wewe ni mtu mwenye group AB, unataka kumpatia mtu mwenye group A, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una antigen zote, una A na B. Kwa hiyo ukimpatia yule damu utamuingizia na hiyo antigen B ambayo mtu mwenye group A hana. Lakini mtu mwenye group A anaweza akakupatia wewe mwenye group AB. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile A anayoenda kukuhamishia wewe tayari unayo kwenye hiyo AB. Kwa hiyo tutaona mtu mwenye group AB positive tunamuita universal recipient, yani ni anapokea damu kutoka kwa mtu aina yoyote yule, kwa sababu kwanza hizo antigen A na B anazo zote, alafu pia ni positive anayo pia hiyo ya ziada. Kwa hiyo hakuna kundi la damu ambalo litakuwa lina shida kwake. Kuna umuhimu gani wa kufahamu kundi lako la damu? Wengi wetu tunaweza tukapuuzia kwamba haina haja ya kufahamu kundi lako la damu, lakini kuna umuhimu mkubwa sana ikija swala la afya yako. Kwanza, ukilijua kundi lako la damu, tunajua tuko katika maisha ya utafutaji, maisha ya kuhangaika hapa na pale. Kuna mara moja au mara nyingine utapata emergency, iwe wewe au ndugu yako. Kuna ndugu yako atahitaji damu ambayo wewe utatakiwa kumpatia, au wewe mwenyewe utapata hitaji la damu, labda umepata ajali au umepata tatizo lolote ambalo linakuhitaji kuongezewa damu. Kufahamu kundi lako la damu litakuwa ni rahisi sana pia katika kujua ni nani, ni mtu gani anafaa kukuhamishia damu. Kwa hiyo kwamba wewe ni O positive tayari itakuwa ni rahisi kujua watu gani ambao wanaweza kukupatia wewe hiyo damu. Au wewe pia ukihitaji kumchangia mtu, kama unalijua kundi lako, umesikia mtu ana shida, ni rahisi sana kutambua kwamba kwa kundi langu hili la damu ninatakiwa nimpatie mtu wa namna gani na namna gani. Kwa hiyo kuna umuhimu sana upande huo kufahamu kundi lako la damu. Lakini pia katika kujenga familia kuna umuhimu sana. Ni muhimu kufahamu makundi yenu. Ndio maana utaona wanandoa kabla ya kuanza mahusiano Kabla ya kuanza familia, kitu cha kwanza wanachofanya ni kupima kundi lao la damu. Ni lazima baba na mama wajue kundi lao la damu ni lipi, ili kuepusha kuhamishiana hizi tunaziita antigen, hizi antibodies ambazo zinapatikana katika uso wa seli nyekundu za damu ambazo kwa baadhi ya watu zikitokea kuna kuhamishwa huko kunaweza kusababisha hata hiyo mimba ya mama kuharibika kama isipofahamika kwa mapema. Kwa hiyo nakusihi sana ufate taratibu za kujua kundi lako, ulifahamu, hasa kwa wewe ambaye unategemea kuanzisha familia, kwa sababu kama ikitokea kwa mfano mmepata mnataka kutengeneza familia, mama ana kundi la damu ambalo ni negative na baba ana kundi la damu ambalo ni positive, alafu ikatokea mtoto labda akarithi kutoka kwa baba, akarithi ile positive group la damu kutoka kwa baba. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake atakapokuwa tumboni mwa mama atakuwa analazimisha kupambana na ile group negative. Yani mwili wa mama utakuwa unapambana na ile group positive la mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wa mama ni negative, hauna hiyo antibody ya ziada ambayo inapatikana katika uso wa seli, si ndio? Kwa hiyo kitakachotokea itatambulika kama adui, tunasema antigen aliyeingia mwilini ambaye hatambuliki. Kwa hiyo mwili utajikuta sasa unaanza kupambana na ile mfumo wa damu wa mtoto na hata kusababisha kupoteza maisha kwa mtoto. Kwa hiyo kuna umuhimu sana ukitambua hilo mapema. Kuna sindano ambazo hospitalini zinachomwa ambazo zitakusaidia sasa kuzuia huo shida kutokea kati ya mama na mtoto. Kwa hiyo mapema tu kabisa unapofuata kliniki yako, ukishapima group la damu ikaonekana kuna utofauti huo, au mama na group tofauti na mtoto, basi kuna hiyo sindano itaweza kuchomwa, atachomwa mama ili kuzuia na hivyo hata mama kujifungua ikiwa salama kabisa. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo kupitia Bonge la Afya hapa Simulizi na Sauti. Kipindi chetu cha leo tulikuwa tunaelezea kuhusu kundi lako la damu. Najua unaweza kuwa na maswali mengi sana kutokana na haya niliyoyaeleza, basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini, uliza swali lako nasi katika kipindi kinachofuata nitalitolea majibu. Lakini pia unaweza ukanipata kupitia mitandao ya kijamii kama Bonge la Afya au Festo Ngadaya kote Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie huko nami nitakujibu kwa haraka zaidi. Karibu sana na asanteni sana kwa kuwa nasi leo.